بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo insha Allah taala ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, darsa ya baada dhuhur ni talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam, ingawa kidogo barnamij itabadilika kwenye wiki hizi mbili, badala yake itakuwa sifatu umrati nabii sallallahu alaihi wasallam ambayo tutaisoma katika muda wa asubuhi na tumeongezea na muda wa baada dhuhuri ili tumalize kile kilichobakia tuweze kukimaliza. Tulisoma katika sifatu umrati nabii sallallahu alaihi wasallam al-ihram, tukafikia kutaja yale yanayopendekezwa katika ihram. Tukataja mambo 10 ambayo yapendekezwa katika ihram. Ikiwa katika kikao hiki biidhnillahi taala Allah akituwezesha, tutataja yaliyobakia katika yale yanayopendekezwa katika ihram. Ikiwa tutaweza tutamaliza mpaka la mwisho lililotajwa hapa, ili katika darsa inayokuja tuzungumzie yaliyokatazwa katika hali ya ihram, mahdhurat al-ihram. Tulifikia la 11 ambalo lapendekezwa katika ihram, mtu anapohirimia na kuanza matendo ya haji au umra, yapendekezwa kwake raf'u sauti bilihlali watalbiyah, kunyanyua sauti kwa kutaja kile anachonuia au alichonuia kukifanya. Wala hii si kutamkania, bali ni ibada kando na nia ni kitu kando. Nia alikuwa nayo kuanzia kule alikotoka, kuwa yafanya ibada ya haji au umra. Akifika pale atatamka labbaik allahumma umra, ama labbaik biumratin wa hajjin, ikiwa fanya qiran, labbaik allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhaji wa hakadha, kutegemea na ile ibada anayokusudia kuifanya. Watalbiya, na kadhalika kuleta talbiya. Na talbiya kinachokusudiwa kama tutakavyoona hapa katika adilla ni kule watu kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa kunyanyua sauti kwa vitu hivi viwili kumependekezwa. Wa ila istihbabi dhalika dhahaba alulama kaffa, wanawavyuoni wote wamekwenda kuwa hili jambo la pendekezwa, illa Daud wa Ibn Hazm, isipokuwa Daud al-Dhahiri na Ibn Hazm al-Dhahiri ambaye amfuata huyu mwana. Fadhahaba ila alwujub, wao wakasema talbia ni wajib kunyanyua sauti. Qalu, wakasema waman lam yarfa' sawtahu bitalbiyati wala marratan wahida fahajjuhu batilun idha kana aliman mutaammidan. Ibn Hazm na Daud al-Dhahiri wakaenda na kusema kuwa ikiwa kwa mfano mtu hatanyanyua sauti yake kwa talbia hata mara moja, basi haji yake itakuwa imebatilika, Maadamu ajua na amekusudia. Wa dhahiru al-amr al-wujub wa yu'ayyiduhu fi'lu as-sahaba, na dhahir al-amr ukiangalia utakuta ni wajibu na yatiliwa nguvu na vitendo vya masahaba kama tutakavyoona. Walakin la dalila ala butlani nusuki bitarkihi, lakini hakuna dalili ya kubatilisha haji ya mtu ama umra yake kwa kuwa amewacha kuleta nini? Talbia. Wallahu a'lam. Tanbih. Qala Ibn Abd al-Barr: ajma'a al-ulama ala anna as-sunnata fi al-mar'a an la tarfa'a sawtaha. Kwa ijmaa ya wanawavyuoni kuwa ni sunna kwa mwanamke asinyanyue sauti yake. Wa innama alaiha an tusmi'a nafsaha, atajisikilizisha nafsi yake tu yatosheleza. Haya ni maneno ya Ibn Abdul Barr. Wa khalafa Ibn Hazm, Ibn Hazm akakhalifu hiyo kauli, fasawaha birrajul, akasema hakuna tofauti baina ya mume na mke katika kuleta nini talbia, pia yeye anyanyue sauti yake. Wala mani'a min raf'i almar'ati sawtaha fi talbiya ma lam yukhsha fitnatan li'umumi aladilla, na hakuna cha kumzuia mwanamke kunyanyua sauti yake katika talbia, lakini kwa sharti maadamu hakuchelewi kutokea nini fitna. Kama kwa mfano wako wao kwa wao wanawake, hakuna wanaume pale karibu, waweza kufanya nini? Kunyanyua sauti zao. Na pia kwa athar ya Aisha radhiallahu anha katika Al-Muhalla bisanadin sahih, Qasim ibn Muhammad asema kharaja Muawiya lailata an-nafri fasami'a sawta talbiya. Muawiya alitoka katika usiku wa nafr akasikia sauti ya talbiya. Faqala man hadha? Qila Aisha umm almu'minin i'tamarat min at-Tan'im. Akauliza nani huyu sauti yake naisikia? Akaambiwa huu ni Aisha umm almu'minin, amefanya umra kutoka Tan'im. Fadhukira dhalika li Aisha. Aisha akaambiwa kuwa Muawiya alikuwa aulizia ni nani anayenyanyua sauti. Faqalat law sa'alani la akhbartuhu, lau kama angeliniuliza mimi ningempa habari, bimaana na nini na hoja katika hiki ninachokifanya. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في منسكه: والمرأة ترفع صوتها بحيث تسمع رفيقاتها, yani mwanamke aweza kunyanyua sauti yake kiasi ambacho atawasikilizisha wale aliokuwa nao katika wanawake wenzake. Kwa hivyo kunyanyua sauti, na hizi ndio aqwal za wanaovyuoni katika hilo, na kuna dalili ya hadithi Khallad ibn Sa'ib an abihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atani Jibril فأمرني أن آمر أصحابي ومن معي أن يرفعوا أصواتهم بالإهلال والتلبية. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, amenijilia mimi Jibril akaniamrisha niwaamrishe masahaba wangu na wale waliokuwa pamoja na mimi wanyanyue sauti zao katika al-ihlal na pia katika nini talbia. Ihlal ni pale anapotamka ile ibada anayokwenda kuifanya, na talbia ni kule kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik mpaka mwisho. Rawahu Abu Dawud at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghayruhum. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يلبي، hakuna muislamu yoyote anayeleta talbia, illa labba ma an yaminihi wa shimalihi min hajarin au shajarin au madarin hatta tanqati'a al-ardu min hahuna wa hahuna. Hakuna muislamu yoyote ambaye ataleta talbia isipokuwa kilichokuwa upande wake wa kulia na kushoto katika mawe Miti na udongo, vyote hivi mpaka itakapokatika ardhi upande wake wa kulia na kushoto. Na hii ni ishara ila almashriqi walmaghribi, ni kuishiria kuwa mpaka kuishe mashariki na nini na magharibi. Ay muntaha al-ard min janib ash-sharq ila muntaha al-ard min janib al-gharb, kile kilichoko mpaka mwisho wa ardhi katika upande wa mashariki na kile kilichoko mpaka mwisho wa upande wa magharibi. Vyote hivi vitakuwa ni vyenye kuleta talbia pamoja na yeye, hatta tanqati'a al-ardu min hahuna wa hahuna. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa huwa fi sahih al-Musnad mimma laysa fi sahihain. Na hii ni hadithi ambayo yamuhimiza Muislamu awe atakariri na kunyanyua sauti yake kuleta talbia, kwani ni ibada ambayo ajiri yake ni kubwa mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي صحيح البخاري عن أنس رضي الله عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة الظهر أربعا والعصر بذي الحليفة ركعتين وسمعتهم يصرخون بهما جميعا. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas asema, aliswali akiwa Madina swala yake ya dhuhuri katika Hajjatul Wadaa rakaa 4 kamili, sababu hajaanza safari. Kisha akatoka. Na hii yatuonyesha kosa la baadhi ya watu ambao akiwa yuwajiona yuwasafiri basi yuwachanganya swala akiwa pale pale kwao. Kwa nini nasema hiyo asri nitakuwa safarini? Waswali swala yako kwa wakati wake, na maadamu ya asri utakuwa nayo safarini, utaongojea huko safarini ndio ufanye kasr. Ama kufanya jamaa na kasr wengine bado hajaondoka kwake nyumbani, makosa. Na kuna mmoja amwambia anchelewa mwenzake, mso twende bwana, mbia naja. Akija hivyo akisema wewe uniharakisha bwana, ninatoka nyumbani kwake. Mimi swali adhur na alasiri peke yake, nilikuwa nataka kuchanganya na magharibi na isha ili tukiondoka twende tu. Tayari wala si adhuri na alasiri makosa. Kisha mwambie nilikuwa nataka nichanganye, yarhamukallah, nichanganye na magharibi na isha ili tukienda twenda, hakuna mambo kusimama tena. Ajiona amefanya sahari kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali adhuhuri rakaa 4 kamili, kisha wakaondoka. Walipofika Dhul-Hulaifa ndio akaswali alasiri rakaa ngapi? 2. Akaswali asri wakati wa alasiri rakaa 2. Swali rakaa 2. طيب قال وسمعتهم يصرخون بهما جميعا، أي بالتلبية والإهلال، yote mawili. Labbaika umratan, kwa mfano fanya umra, na upande wa pili talbia, labbaik allahumma labbaik, yasrukhun, wakipiga ukelele kwa kuleta talbia. Leo sisi tuona haya, sisi tuona haya kuleta talbia. Utamkuta mtu kama mgonjwa, labbaik allahumma labbaik, na tena unguja watu ile huwa wengine wapenda ile ya kurejelea rejelea pamoja pamoja, labbaik allahumma labbaik labbaik la hivyo. Mambo ya bid'a huwa yafurahisha watu sana, mambo uzushi uzushi ndio watu wayafurahikia, na sunna watu hawaifuati. Na wallahi kweli ukiwacha sunna hakuna kwingine utaangukia isipokuwa kwenye bid'a. Ni moja katika mawili, ima ufuata sunna ama ukiwacha sunna utaangukia kwenye bid'a, hakuna lingine. Ikiwa utafuata sunna utakuwa hauko kwenye bid'a, lakini kuwa vitu hivi vikusanyike kwa mtu mmoja ni ngumu sana, haiwezekani. Kwa mfano, baada ya swala kuna wale ambao huleta adhkar kwa pamoja, kwanza tabarakallahu amin, haya twende, sijui sema nini yale tabarakallahu taala amin, sijui nikimuuliza yule mtu maana yake nini ataniambia tabarakallahu taala amin nini sasa hivi?
Haya, watu waanze kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukikataza utaambiwa wewe umpendi nani? Au mairhabi hao, materrorist hao. Hata kama umpendi Mtume hii basi basi nyamaza. Bid'a ni bid'a, uzushi, wala si maana yake umpendi Mtume sallam, bali wewe ndio wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa wamtii alipokuambia, yani fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan fa alaykum bisunnati, shikamana sunna zake, wa iyyakum wa muhdathat al-umur. Amekuonya Mtume sallama usizue mambo katika dini. Ibn Umar alichemua bwana mmoja akasema alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Qala yarhamka Allah, lakin hadhihi ziyada ma allamana an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Hii ziada ya pili wassalatu wassalam ala rasulillah hii hatukuzidishiwa sisi na Mtume. Sisi tumfundishwe kusema ukichemua sema alhamdulillah, tosha, usizidishe zaidi ya hapo. Kama Ibn Umar angelikuwa mmwambia khurafi leo maneno angesema nini? Wahabi hampendi Mtume, ndio mwafikiria mwatutisha hivi. Endeleeni hivyo hivyo kusema mumpendi Mtume, hamumpendi kadha, na sisi hivyo hivyo mwiba wako twadunga tu pale pale, twajua waudhika, waudhika wao. Kuna mmoja ananiambia mimi, ananiambia tuna klipu nyingi kweli tukufanyia wewe radhi, basi sisikize hata moja, hamna habari, sina huo muda wa kumsikiza khurafi mimi, alhamdulillah, wala Allah sinjaalie. Wewe ushasikia huyu mtu mgonjwa na ugonjwa wake waambukiza, kisha enda kukaa na yeye wapi kwa wapi? Tafuteni hao wenzenu na basi mtarudi nyingi. Leo mmewaambia asubuhi makhurafi wamechanganyikiwa, kwa sababu mwanzo darasa nyingi hawajui waanze wapi. Alfajiri kuna darasa, adhuhuri kuna darasa, alasiri kuna darasa, baina al-maghrib wal isha alhamdulillah kuna darasa, kila misikiti ya sunna. Alafu rudud zatoka kila pembe, Tanzania, sio Kenya, wapi huku, ataanza wapi sasa yeye amalize wapi? Na wao wavivu, aanze wapi? Labda kula biriani na pilau mshindi katika hilo ndio umshindi. Turudi hapa, ilikuwa ni naona watu wasinzia humu, nishawaamsha sasa, alhamdulillah. Tuje kwenye darasa. Tayib. وفي صحيح مسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وأبي سعيد رضي الله عنه قال قدمنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نصرخ بالحج صراخا. Yani tulikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa, na sisi tuwapigia ukelele na ile talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kwa sauti ya juu kabisa. وروى سعيد ابن منصور كما في المحلى بسند جيد عن أبي حازم قال كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أحرموا لم يبلغوا الروحاء حتى تبح أصواتهم. Walikuwa masahaba Mtume sallam wakianza pale Dhul-Hulaifa ile talbia kuileta kwa sauti, hawafiki sehemu inayojulikana kama Ar-Rauha ambayo iko takriban kilomita 73 kutoka Madina, isipokuwa sauti zao zishafanya nini? Zishakatika, sauti zao hazitoki tena. Bimaana walikuwa wakipiga talbia kwa kelele, kwa sauti ya juu. Wa fi musannaf Ibn Abi Shayba بإسناد صحيح عن بكر بن عبد الله المزني قال ركبت مع ابن عمر فلبى حتى أسمع ما بين الجبلين. Kuna jabali huku, kuna jabali huko, yuko katikati pale wadi apita katikati ya majabali mawili. Ukiambiwa majabali mawili usifikirie ni kichochoro, ni pakubwa mno, pakubwa mno. Huku kwetu hakuna majabali, majabali moja moja makubwa sana, lakini ukienda katika nchi za Kiarabu huwa majabali ni mengi. Sasa mtu akikwambia baina jabalain ni masafa kiasi baina majabali mawili, bimaana kuweza kuwa na mtaa chini ya jabali hili na mtaa chini ya jabali hili, na katikati bado kuna njia pakubwa. Na Ibn Umar alikuwa akileta talbia, wakisikia watu wa upande huu, kwa mfano kungelikuwa na watu jabali hili na jabali lile, Bimaana alikuwa sauti yake akiipandisha juu sana, radhiyallahu anhu wa ardhahu. وفي صحيح البخاري وصحيح مسلم عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما موسى فكأني أنظر إليه إذا انحدر في الوادي يلبي. Kana kwamba namuona Musa alayhi salatu wassalam ashuka kwenye bonde huku yaleta nini? Talbia, labbaik allahumma labbaik. Na mitume walifanya haji, na Musa alayhi salatu wassalam pia alifanya haji kama ilivyothubutu. Yunus ibn Matta alayhi salatu wassalam pia alifanya haji kama mtakavyoona katika hizi adilla. Mpaka Adam alayhi salam pia alifanya haji. وفي رواية لمسلم مر بوادي الأزرق فقال: أي واد هذا؟ فقالوا: هذا وادي الأزرق. وادي الأزرق ni bonde ambalo liko karibu na Makka na kulikuwa na mashamba katika sehemu kama ile. قال: كأني أنظر إلى موسى عليه السلام هابطا من الثنية وله جؤار إلى الله بالتلبية. Kana kwamba namuona Musa yuwashukia katika ile njia, yuwashukia pale, ana sauti, amenyanyua sauti yake kuleta nini? Talbia, labbaik allahumma labbaik, yurejelea ile talbia. Thumma ata ala thaniyati Harsha, ambayo ni jabal leo katika njia ya Sham na Madina, liko karibu na Al-Juhfa. Faqala: ayu thaniyatin hadhihi, akaulizia ile sehemu. Qalu: thaniyatu Harsha, wakamweleza ni jabal lile liko katika sehemu ya Harsha, njia yake. Qala: kaanni anzuru ila Yunus ibn Matta alayhi salam ala naqatin hamra ja'datin alayhi jubbatun min sufin khitamu naqatihi khulbatun wa huwa yulabbi. Kana kwamba namwangalia Yunus ibn Matta ambaye ni Mtume Yunus alayhi salatu wassalam. Surati Yunus ikaitwa kwa jina lake. Falaula kanat qarya amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu. Huyu Yunus alayhi salam pia katika mitume wa Allah ambao walifanya nini? Walifanya ibada ya haji. Kana kwamba anamwangalia yuko juu ya ngamia wake mwekundu, tena ana kamba. Khulba ni kamba nyembamba iliyo na nguvu sana, yualeta talbia huku yuaje kufanya ibada yake. وفي الحديث أن التلبية في بطون الأودية سنة من سنن المرسلين. Na katika hii hadithi kuna dalili kuwa talbia katika mabonde haya ya njia wanazopita watu ni sunna katika sunan za mitume. Wa annaha tataakkadu inda alhubuti wa tataakkadu inda as-su'ud. Na sunna hii yatiliwa mkazo zaidi wakati mtu anaposhuka mlima na anapopanda mlima. Sunna inayofuata ya 12, al-iktisaru fi at-talbiyati ala ath-thabiti 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Wa ila dhalika dhahaba aktharu ahli al-ilmi kama fi sharhi Muslim lin-Nawawi. Bora mtu kushikamana ile talbia ambayo imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. لحديث ابن عمر في صحيح البخاري وصحيح مسلم أن تلبية رسول الله صلى الله عليه وسلم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Hii ndio ilikuwa talbia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يزيد فيها لبيك لبيك وسعديك والخير بيديك لبيك والرغباء إليك والعمل. Ibn Umar alikuwa akizidisha hii ziada na Mtume صلى الله عليه وسلم hakumkataza. Mtume صلى الله عليه وسلم hakumkataza. وأيضا في صحيح مسلم من حديث جابر رضي الله عنهما وفيه فأهل صلى الله عليه وسلم بالتوحيد. Angalia hii talbia wakaita nini? Tauhid, kwa sababu ndani yake imebeba tauhid. Labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wa ahalla an-nasu bihadha alladhi yuhilluna bihi falam yarud rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayhim shay'an minhu.
Na kila na watu wengine wakaleta talbia tofauti na hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam hakuwakataza. Walazima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talbiyatahu, Mtume sallam akalazimiana na ile talbia yake peke yake, hakuongeza kitu kingine ambacho watu wengine walisoma. Kwa hivyo hii ni dalili ala anna al-iqtisar ala at-talbiyah al-marfu'a afdal, kuwa ni bora zaidi kushikamana ile talbia iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, limudawamatihi alaiha, kwa sababu Mtume sallam alidumisha kuileta. Wa annahu la ba'sa biziyadati likawnihi lam yaruddaha alayhim wa aqarrahum alayha, wa huwa qawlu al-jumhur. La ba'sa mtu akizidisha zaidi ya hii talbia akaleta Ibn Umar au yoyote nyingine, maadamu ndani yake hakuna nini shirk wala hakuna jambo ambalo ni ovu, la ba'sa bidhalika. Na ndio qaul ya jumhur alulama. Ama labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, hii sasa hivi vituko hivi vituko vya mashia hivi. Mashia maanake wao badala labbaika Allahumma labbaik, wao labbaika ya Hussein. Yani Hussein ndio anayemwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili pia ukikataza utaambiwa wewe humpendi Hussein. Mashia ukiwakataza jambo hili, ukiambia hii ni shirk, wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na Hussein, wasema wewe hupendi Ahlul Bait, wewe hupendi Ahlul Bait. Nyinyi muona mambo sahali tu, sahali tu, unaweza kufanya chochote wewe, kisha ukiambiwa haifai kwa dalili ya qala Allah wa qala rasulu, waruka wasema wewe humpendi mtume, wewe humpendi au hupendi Ahlul Bait. La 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 ya akhi, mambo si hivi. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haikuwekwa katika kichwa cha mtu yoyote aketi afikirie atunge jambo ambalo sheria haijampa ruhusa. Kama umepewa ruhusa sawa, ikiwa sheria imekupa ruhusa masala mengine, lakini sheria haijakupa ruhusa. Nani ampa ruhusa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna kitu kama hicho. Wallahu musta'an. Jambo la 13, mulazamatu talbiya hatta dukhul alharam, kulazimiana na talbiya mpaka mtu kuingia haram. Washuruu fi tawaf, na kuanza ile tawaf. Wa ila hadha dhahaba aljumhur, jumhur wamekwenda katika hili. لحديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما في صحيح البخاري واللفظ له وصحيح مسلم أنه كان إذا دخل الحرم أمسك عن التلبية. ابن عمر alikuwa akiingia haram hujizuia kutokamana na talbia ili kujishughulisha na ibada nyingine zinazofuata. Thumma yabitu bidhi tuwan thumma yusalli as-subha wa yaghtasil, kisha hulala Dhi Tuwa, kisha husali alfajiri, huoga, akarudi akafanya nini ibada yake. Wayuhadithu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaf'alu dhalika, na alikuwa akihadithia kuwa Mtume sallam alikuwa akifanya hivyo. وصح عن ابن عباس عند ابن أبي شيبة أنه كان لا يقطع حتى يستلم الركن. ابن عباس imesihi athar kwake kuwa alikuwa haikati talbia mpaka akishika Hajarul Aswad, ndio yakatiza talbia. Jambo la mwisho lilotajwa katika sunna, talbidu sha'ri. Talbidu ar-ra's huwa an yuj'ala fihi shay'un yaltasiqu bihi, kuweka kitu ambacho kitafanya nywele ishike kwenye kichwa, hasa kwa wale ambao nywele zake ikiwa mtu ni ndefu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu katika hali ya kufanya ile haji iwe nywele hazitasimama simama, ukahitajika kila wakati kuchana, ingawa yafaa kuchana, hakuna matatizo. Mtu afanya ibada yake. Kuna aina kama kwa mfano hinna, ukiweka kwenye kichwa kile kichwa zile nywele za nini za shikana. Walikuwa kuna kitu akiweka kwenye kichwa ambacho hakizuii maji kufika kwenye kichwa wakati mtu yatawadha, lakini yazuia zile nywele zisiwe zitafuchuka fuchuka, hasa zikiwa zile nywele ni ndefu. Hii pia ni katika sunna li hadithi Hafsa annaha qalat ya Rasulullah ma sha'nu an-nas hallu bi'umratin wa lam tahlil anta min umratika. Mtume sallam alifanya haji ya Qiran na masahaba wake walifanya wengine haji tamattu. Ikawa Wakimaliza umra, wale ambao wamekuja na wanyama wao wakafanya haji ya tamattu, wakahalalika na kurudi katika hali yao ya kawaida, ili kusubiri tarehe 8 ndio waanze kufanya haji ile ambayo kila mtu leo yafanya. Yani takriban kila mtu leo yafanya. Afwan, hawakuleta wanyama wao, wale ambao hawakuja na wanyama wao. Wale waliokuja na wanyama wao kama vile Mtume swalla sallam na wengine katika masahaba wake walibakia katika nini? Walibakia katika qiran, sababu aliyevuta mnyama kutoka nje na kuja naye pale haram huwa iwafanya haji ya nini? Ya qiran. Lakini leo nani ambaye abeba mbuzi kwenye ndege yake enda naye? Hakuna. Kule kule ndio watu wanunua nyama, na ndio ukaona watu haji wanaofanya ni ya tamattu, haji wanaofanya ni ya tamattu. Afwan, mwanzo nimetaja kinyume. Sawa sawa ni kuwa anayevuta mnyama kutoka nje ya haram na kuingia naye haram, huyo atafanya qiran. Ama yule ambaye amekuja bila mnyama, mnyama wake atamnunulia pale haram, basi atafanya haji ya tamattu. Sasa Hafsa amuuliza Mtume sallam, ya Rasulullah, ummul mu'minin, ya Rasulullah, mbona watu wamerudi katika hali yao ya kawaida ya hil, washamaliza umra yao, wewe bado umebakia vile vile katika ihram? Faqala sallallahu alayhi wasallam, inni labbattu ra'si, hadha shahid talbidu ash-sha'r, inni labbattu ra'si wa qalladtu hadyi fala ahillu hatta anhar. Kwa hivyo mpaka atakapochinja siku ya 10 ndio atafanya nini? Atahalalika, kwa sababu mnyama wake tayari ashamleta kutoka kule, amemfunga kwa ajili ya ibada hii ya haji. Kadhalika alikuwa asema mimi kichwa changu nimezuia zile nywele kwa kufanya hiyo at-talbid, na siwezi kuhalalika mpaka nitakapochinja siku ya 10. Wal hadith rawa al-Bukhari, bab man labada ra'sahu 'an al-ihram wa halaqah, rawahu kadhalika al-Imam Muslim. Na hapa ndio mwisho wa yale mambo ambayo ameyataja mwandishi yanayopendekezwa kwa mtu anayefanya ibada ya umra, na haya tuliyotaja pia yaingia katika yule anayetaka kufanya ibada nini? Ibada ya haji. Wallahu ta'ala a'lam bi ahkamihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.